Kweli kweli kweli.
Katika mkutano mkuu wa Umoja wa Mataifa uliofanywa Septemba 26, 2025 jijini New York, Waziri Mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu ametangaza kwa msimamo mkali kuwa Israeli haitasitisha vita dhidi ya Hamas hadi masharti yake yatimizwe kikamilifu. Akihutubia mataifa wanachama wa Umoja wa Mataifa, Netanyahu amesema kuwa wekeni silaha zenu chini na mwachilie watu wangu waondoke sasa. Mkifanya hivyo mtaishi, msipofanya mwishi. Israeli atawatafuta popote mlipo hadi iwapate. Netanyahu alisisitiza kuwa operesheni za kijeshi za Israeli zitaendelea kwa nguvu hadi Hamas itakapoachilia mateka na kuacha mashambulizi dhidi ya Israel. Hata hivyo, hotuba hiyo haikukosa kuibua taharuki. Baadhi ya wajumbe katika Umoja wa UN uliondoka kwa ishara ya kupinga msimamo huo wa Israel, huku wakilaani vikali vifo vya raia vinavyotokana na mashambulizi ya kijeshi katika ukanda wa Gaza. Viongozi wa kimataifa wameendelea kutoa wito wa kusitishwa kwa ghasia na kuanza tena kwa mazungumzo ya kidiplomasia, wakisema ni lazima kulinda maisha ya raia wasio na hatia. Endelea kufuata mambo mengi ambayo sisi tutaendelea kukujuza kila kinachoajiri au kinachoendelea katika jukwaa la mataifa. Hii ni MWK TV.
Kweli kweli kweli.